Fadhakir in nafaati dhikra, yani fadhakir ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad, bihadha alqurani, kwa kupitia hii Qurani, tumia hii Qurani kuwakumbusha watu. Haithu tanfau lmawaidha, kwa namna ambayo mawaidha yako yataleta manufaa. Jitahidi upime, ukadirie namna gani niongee nisiwe nimeleta madhara, nisisababishe matatizo. Ongea lugha ya kistaarabu nzuri. Hata Musa kaambiwa, katumwa kwa Firauni na kaogopa, kajitetea kweli kweli, akasema Mola wangu mimi nimeua kwao mtu wale, naogopa wasije wakaniua, alafu mimi mwenyewe hata si fasaha wa kusema, maneno yangu kidogo yana utata. Kajitetea, lakini aambiwa nimekuchagua wewe, kaifanya hii kazi. Lakini kafundishwa na yeye adabu, kaambiwa idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni wewe na ndugu yako Harun kwa Firauni, kapitiliza tena katika jeuri, lakini mkifika kwake ongeeni naye lugha nzuri. Qawlan layyinan, maneno laini, yani ni lugha nzuri ya kistaarabu ya heshima. Jengeni hoja, ongeeni kwa dalili, yani maneno yenye mantiki. Mtu hakupingi ukizungumza kistaarabu, unaongea kwa hoja. Nafahamiana eh? Kama watu wanasema hakuna Mungu, we unazo dalili za kuonyesha ulimwengu una mwenyewe. Zitoe zile dalili, uongee vizuri kwa hoja. Watu wanafanya dialogues, wanafanya debates mbaya mbaya kabisa. Mnaweza mkawekwa shule mkaambiwa leo debate yetu, mnachaguliwa makundi mawili ya wanafunzi, watu watano huku, watu watano huku. Mnajengewa uwezo huu wa kupreach au uwezo wa kufikisha. Kwa hiyo mnaambiwa nyinyi toeni hoja za kuonyesha Mungu hakuna, kwa sababu wako watu duniani wanasema hakuna Mungu. Nyinyi toeni hoja za kuvunja hoja zao zitakazothibitisha Mungu yupo. Sasa inawezekana darasani nyote ni Waislamu, lakini mnaambiwa mjenge hoja za kuonyesha hakuna Mungu duniani. Ni masomo yanasomeshwa na ni watu vijana wanajengewa skills ya huku kuwasilisha mada, point za kutoa wakati kwenye mijadala na mambo mengine. Kwa hiyo Allah akafundisha hili, akamwambia mtume wake, nimekupa kazi ya kuufikisha ujumbe wangu kwa watu, lakini watu wengine kama unavyojua hamnazo, machizi wanaweza wakarusha vichwa, panga. Sasa kuna makombora watakupiga kwa droni. Sasa ukiongea, ongea kwa namna ambayo italeta manufaa. Tumia hoja ulizopewa, onyesha dalili ya maneno yako, fata utaratibu. Watu wenye heshima wape heshima zao, waheshimu, kama alivyoambiwa Musa aongee kwa adabu na Firauni. Sio kwamba Allah anamuogopa Firauni, na sio kwamba maudhi ya Firauni yanafurahisha, lakini ni namna ambayo ukiongea haitegemewi kwako kwamba umeongea maneno yatakayozaa shari. Ongea maneno ya kistaarabu yaliyoenda shule. Tena ikibaki jeuri, anayeambiwa atafanya tu jeuri yake, lakini wewe hukutukana, hukukashifu, hukufanya chochote kile kibaya. Fikisha ujumbe kwa namna ambayo manufaa yatapatikana. Ndo maana yake fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutakuwa na manufaa. Usikumbushe kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutazaa shari, manufaa hayatopatikana. Fadhakir bilqurani man yakhafu waidi, aya Suratu Qaf 45 imesema hivyo. Wakumbushe watu ewe Muhammad kwa kupitia hii Qurani, watakumbuka, watanufaika wale wanaoogopa niliyoyaahidi, wanaojua ninakokwenda kugumu. Hao ukiwakumbusha watakumbuka, watakuwa na time ya kujiandaa, watafanya matayarisho kabla hawajafika siku hiyo. Kwa kukumbusha kuna manufaa. Na mkumbushaji anatakiwa awe mwerevu, aangalie mazingira.
Aongee, akumbushe kwa namna ambayo faida itapatikana, na ajitahidi kuavoid, kuepuka lugha ambayo inaweza ikaleta matatizo. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, wa minha huna, kutoka kwenye aya hii, yu'khadhu al-adaba, tunachukua adabu, tunajifunza adabu kupitia aya hii. Hapa panachukuliwa adabu, yani sisi tunajifunza adabu fi nashri ilmi, katika kueneza elimu, kusomesha. Hata mwalimu naye anatakiwa awe na adabu, kama sivyo atawakoroga hao ambao wanawaambia, watamchukia, watabaki hawajaelewa. Kwa hiyo tunafundishwa adabu ya uwasilishaji katika kufundisha, kueneza elimu. Fala yadaahu inda ghairi ahlihi, hatakiwi huyu msomeshaji au mkumbushaji kupeleka hayo maneno yake, ukumbusho wake mahala pasipostahiki, akawakumbusha watu ambao hawakupaswa yeye awakumbushe kwa wakati fulani au wakiwa kwenye mazingira fulani, kama ule mfano nilotoa, ukawafata watu kwenye baa yao, wana starehe zao, ukenda ukawachafulia pale. Mdoe mtu keshatoka pale, keshapiga murji wake umepungua kidogo, kaa naye pembeni hapo tena uongee naye kwa hoja, unaweza ukampata. Lakini pale kuna mashabiki, lugha ya sasa mjini hapa, ana chawa wake tele mtu pale, ye hata kama hajachukua hatua, chawa wake tu watakinukisha. Mnafahamu hizo lugha, naona nyewe watu wa mjini. Sasa uwe mwerevu. Kama qala Ali radhiallahu anhu, kama alivyosema Saidna Ali radhiallahu anhu. Saidna Ali ni ndugu yake Mtume, kaslimu huyu bwana tangu akiwa mdogo hajabaligh kwenye nyumba ya Mtume. Saidna Ali amesema, ma anta bimuhaddithin qauman haditha, wewe mtu hata uwe msomi huwezi kuwasimulia watu jambo, huwezi kuwapa watu habari, la tablughuhu uqulahum, habari ambayo au jambo ambalo unalowaambia haliwaingii akilini mwao. Yani wewe mwenyewe kabla hujasema, hebu wastadi hawa watu unaotaka kuwaambia, lipime hilo unalotaka kulifikisha kwao na kiwango cha ufahamu wao au wanavyolichukulia hilo unalotaka kuwaambia. Mwenyewe kwanza upime, upige mahesabu. Huwezi kuwaambia watu jambo ambalo ukilitupa kwenye akili zao hawatokuelewa, hawatokufahamu. Imefahamika hivyo eh? Kwa hiyo Mtume kafundishwa adabu ya kuwasilisha, na sisi tunapaswa kuwa na adabu pia ya kufikisha. Sasa we shehu, waoni wale wale huambii? Siwaambii kitu mie, napita na kwenda zangu, waache na mambo yao. Kuna sehemu naweza nikaongea wakanifahamu wale, na kwa lugha ambayo nikiitumia watanielewa. Nafahamu eh? Lakini usifosi kutaka kulifanya jambo ambalo hapo utakapolifanya si wakati muwafaka, na hao unaotaka kufanya nao hilo jambo si watu sahihi. Unaharibu badala ya kutengeneza. Pima mambo, kuwa mwerevu, ufanye mambo kiasi ambayo unahisi kwa kiasi, baada ya kujiuliza maswali mengi unajiridhisha kwamba hapa faida itapatikana, hapo ndo ufanye hilo jambo. Kwa hiyo Saidna Ali amesema hivyo, ma anta bimuhaddithin qauman haditha, huwezi kuwasimulia watu hadithi au kuwapa watu habari au kuwaambia watu jambo, la tablughuhu uqulahum, jambo ambalo haliwezi kufika kwenye akili zao, utaleta matatizo. Illa kana fitnatun libughdhihim, kama utafosi kufanya hivyo itazaliwa fitna kwa sababu ya chuki itakayotoka kwenye nyoyo za hao watu, hasira zao watakushushia. Sasa wakishusha hasira zao kwao, kama na wewe una wafuasi wako, Hawatokubali, vita tayari vinaanza. Umesababisha. Kuwa mwangalifu, fanya mambo kwa hikma. Kuwa mwerevu, fanya jambo kwa kiasi ulivyojiridhisha, faida itapatikana. Hata kama madhara yatatokea, ujihakikishie kwamba madhara yenyewe yatakuwa madogo. Umewaambia, wamechukia, lakini hawakuchukua hatua mbaya. Wamechukia, umesema maneno ya ovyo na wewe ukaondoka, ukawaacha, basi. Si hata mtume amemfika hayo, pamoja na kwamba kafundishwa na alikuwa ni mfasaha wa kusema, hana lugha mbaya, watu walikuwa wamemkubali, lakini watu walikuwa wana hasira zao. Maneno yake mengine yanawavunjia maslahi yao ya dunia, kwa hiyo lazima wataonyesha reaction. Lakini jitahidi hata kama watareact, reaction yao iwe na madhara madogo, usije ukasababisha madhara. Wakala, na amesema pia Ali radhiallahu anhu, hadithu nnasa bima yaarifuna, ukiongea na watu ongea nao kwenye jambo wanalolifahamu, nenda nao kwenye points ambazo mtakuwa mnaelewana, usije ukaleta kitu kikakoroga. Nasema huyu sasa anatutukana, anatufanya sisi na wazee wetu hatuna akili. Uwe mwerevu wa kuwasilisha. Ataajabuna, amesema atuhibuna an yukdhaba Allahu wa rasulahu, nyinyi mnataka Allah na mtume wake wakanushwe, wakadhibishwe. Ali anawaelekeza watu wanadawa, walinganiaji, kaambia semeni na watu maneno ambayo yatafahamika vizuri kwenye akili zao. Msiseme na watu kwa sababu nyinyi mkajiona wasafi, waumini, watenda mema, wao mkawaweka daraja ya kwamba ni watu makhabithi, waovu, watu wa motoni. Halafu maneno mtakayoyatupa kwenye akili zao yakipokelewa negatively, mtakuja kusababisha madhara, maafa. Atuhibuna, hivyo nyinyi mnapenda an yukdhaba Allahu wa rasuluhu, mnapenda Allah na mtume wake wakadhibishwe, wakanushwe. Sasa mtangazeni vizuri huyo Allah na mumtangaze vizuri mtume wake, msipeleke maneno kwa watu ambayo yatakuja kuzaa shari. Hayo ndo mafunzo yanayopatikanwa kwenye hiyo aya. Kwa leo naona tufike kwenye aya hiyo, tutakuja kuendelea na kumaliza aya zilizobaki kwenye darsa ifuatayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walladhi akhraja almar'a, na ni Mola ambaye ndiye anayeotesha mimea mibichi ya kijani mizuri yenye uhai na afya. Fajaalahu, halafu Allah huyo huyo akaijalia miti ile mizuri ghuthaan, ikawa ni mikavu. Ahwa, ikabadilika rangi yake ya kijani ikawa mieusi. Sanuqri'uka, tutakusomesha ewe mtume wetu. Fala tansa, na tutakachokusomesha hutosahau. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Illa ma shaa Allahu, isipokuwa utasahau kile anachotaka Allah. Akitaka Allah hichi kisahauliwe, nataka hichi nikiondoe, nilikiweka kwa haja ya muda mfupi tu, basi atakusahaulisha, kitaondoka. Innahu, atafanya hivyo Allah kwa sababu yeye, innahu, yeye, ya'lamu ljahra wa ma yakhfa, anajua yaliyodhahiri na yaliyofichikana, anayajua yaliyodhahiri na yasiri. Wanuyassiruka lilyusra, alafu tutakurahisishia kwa wepesi hii kazi yako, utaifanya kwa wepesi hii kazi. Fadhakir, basi kumbusha. Hili ndo jukumu lako. Fadhakir, basi kumbusha, wakumbushe watu, wafikishie ujumbe wangu. In nafaati dhikra, lakini kwa namna ambayo unahisi kwa kiasi utakavyopima patapatikana manufaa ya ukumbusho wako. Kumbusha kwa namna ambayo italeta manufaa. Kumbusha watu kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi.
Masuala mawili, moja nataka nielekeze kidogo, sijafahamu hilo, niulizie kuhusu huyu sahaba bwana Mtume huyu Ali,
Naam. Naam.
huyu ndio yule alikuwa mkwele ama huyu
Ndo huyo huyo.
huyo ni mdogo wake swali yake. Sawa.
Jengine.
Saa na jingine nafahamu hapa akatusimulia kisa cha Ibilisi laanatullahi kuhusu pale alipomwambia ampe heshima Nabii Adam, alikataa. Kwa hiyo Allah akamfukuza katika rehema zake, kisha Nabii Adam baada ya matokeo ya huku akawa huku Messi niko huku kucheka kwenye ardhi, kufanya makosa yakasamehewa Nabii Adam. Sasa hivi ipo riwaya yoyote ya kwamba baada ya Nabii Adam kashafariki kwamba Ibilisi alipata kwa manabii sawa mtoto wa Adili kwamba akamwomba msamaha kwa Allah?
Hakuna riwaya. Hakuna riwaya yote inayoonyesha kwamba Ibilisi alimfuata mtu akamtuma akamuombee msamaha kwa Allah. Hakuna. Kuna kisa kinatajwa katika Qasasul Anbiyai ya kwamba Nabii Musa alikuwa yeye anaongea na Allah na huwa anafata maongezi yake kwenye Jabali Turi. Sasa kuna siku moja ndo katika safari yake Nabii Musa ya kwenda huko Jabali Turi, njiani akakutana na mtu mzima mzee sana ambaye ndo alikuwa Ibilisi. Lakini Nabii Musa alipomuona alimjua. Huyu mzee akamsimamisha Nabii Musa, na Nabii Musa akamwambia, unasemaje we maluni? Akasema, mimi nataka nikutume huko unakokwenda ukaniulizie kwa Allah, hivi mimi sina toba ya kutubia akanisamehe? Nabii Musa pia maneno hayo yakampa matumaini, akasema akisilimu huyu khabithi huyu akitubu, dunia itakuwa na amani. Kwa hiyo akenda akaongea aliyoongea na Allah, alafu akasahau, akawa anaondoka anarudi. Allah ndo akamkumbusha Musa, si kuna kiumbe wangu mmoja akakuagiza kwangu? Akakumbuka Nabii Musa asema, subhanakallahumma bihamdika, kweli nimekutana na huyu maluni hapo njiani, kanaambia hivi hakuna yeye toba ya kutubia ukamsamehe? Sio kamtuma Musa akamuombee toba, kauliza hakuna uwezekano wa yeye ugomvi wake na Allah kuisha akasamehewa? Allah akamwambia Nabii Musa, umenifahamu vizuri? Akaambia, mimi ninasamehe dhambi zote lakini kuna kitu tumekosana mimi naye. Sharti langu ili nimsamehe afanye kile nilichomwagiza tu. Nilimwagiza atoe heshima kwa Adam, kagoma. Sasa afanye kile nilichomwagiza. Adam sasa hivi hayupo, kafariki, lakini analijua kaburi lake lilipo. Aende hapo kaburini, aende akafanye kile nilichomwagiza, nitamsamehe yote yaliyojiri. Nabii Musa akaliona hili jepesi, akaona, akenda akamwambia hili atalitekeleza.
Ndo akarudi mpaka pale alipomkuta, akamkuta tena anamsubiri. Akamuuliza, bwana wewe, salamu zangu umekwenda kuzipeleka? Akasema naam, alhamdulillah, tena furahi. Maana Allah anasema hana matatizo kabisa na toba yako, lakini sharti yake kile mlichokosana ukakifanye, uende ukatoe heshima kwa Adam na unamjua alipo. Ibilisi akasema, Musa, haya mambo huyawezi, wewe achana nayo tu. Mimi sikutoa heshima alipokuwa yuhai, sasa hivi sinajidhalilisha zaidi, nende kwenye mzoga nikatoa heshima. Wewe achana nayo tu bwana, haya mambo fanya, yameisha. Hicho kisa kinasimuliwa, lakini sijui kama ni sahihi au sio sahihi, wallahu a'lam. Naam.
Somo wa jana kwa siku kumbuka somo mfungo wa muda sana kama kuna sehemu ile ya katika mfumo wa Uislamu kuna swala, kuna zaka na mambo matano, lakini sasa kuna watu wanajilipiza hizi za kwenda Maka, wameeleza pesa kwenda Maka, lakini hii pesa imefika pahala pa kutolewa zaka, imefika mfumo wa kutolewa zaka, lakini bado mtu amejilipiza ili aende Maka. Na watu bado tunashuhudia wengine hata zaka hawatoi, lakini utaratibu wa kwenda Maka pesa kashafika kwenda Maka. Hebu ni kwa sawa.
Unajua elimu ndo inayomuweka mtu huru na ikamfanya afanye mambo yake kwa ufanisi. Wengine hawana elimu, mpaka binafsi wengine wanauliza, hivi inafaa kukopa benki pesa za kuendea Maka? Wakati sharia yenyewe nyepesi tu inasema hata binafsi kama hata hujakopa, lakini kama unadaiwa deni kubwa, lipa deni kwanza. Kama unadaiwa si wajibu kwako kwenda Maka. Umefahamiana? Sasa kama unadunduliza pesa, kanuni ni ile ile, zikifikia nisab na zikapitiwa na haul, lazima uzitolee zaka. Zishafika kiwango cha kutolewa zaka, ni zako, na zishapitiwa na mwaka, unazitolea zaka. Zaka haiwi nyingi, dhamira yako itabaki pale pale ya kudunduliza kidogo kidogo, lakini unatoa ile 2.5% zaka, unatakasa hichi unachokidundulikiza, halafu Allah atakuwezesha, utakamilisha, utakwenda safari yako. Sio ukwepe wajibu wa kutoa zaka kwa sababu nataka zitimie haraka nende Maka. Ni swala jepesi tu, zitolee zaka, halafu endelea na dhamira yako vile vile mwenyewe ya kudunduliza kidogo kidogo. Na huku wala usifanye khiana mahitaji ya lazima ya nyumbani. Usiwaeke watu na njaa hawali kwa sababu wewe unataka kwenda Maka. Majukumu yako ya kawaida yaendelee kama kawaida, Allah atakuepesishia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.